Hamjambo wanafunzi wapendwa, karibuni katika kipindi chetu cha leo. Mada yetu leo hii ni kiimbo na shada, na tunaanza kwa kuangazia kiimbo. Neno kiimbo kama tunavyoweza kuliona linatokana na kitenzi imba, na tunapoimba tunajua kwamba sauti zetu hupanda au hata zikashuka. Kwa hivyo kutokana na kuimba itatuia rahisi kuelewa maana hii ya kiimbo ambayo ni kupanda na kushuka kwa sauti mtu anapoongea. Pia tunaweza tukasema kwamba kiimbo ni mawimbi ya sauti. Mawimbi tunavyoyajua huwa yanapanda na kushuka. Kwa hivyo kutokana na yale mawimbi halisia ndipo tukasema kwamba kiimbo pia kinaweza kikapewa tafsiri kwamba ni mawimbi ya sauti. Tuangazie uamilifu wa kiimbo. Kwanza ni kuuliza swali. Mfano, unapenda chakula gani? Unapenda chakula gani? Kwa hivyo jinsi sauti inavyopanda ndipo tunapoweza kudondoa maana katika sentensi tukajua kwamba ni swali. Pili, kutoa kauli au taarifa. Mfano, mwalimu anafundisha. Kwa hivyo sauti inasalia vile vile na tunajua kwamba ni swali. Ombi au rai. Mfano, tafadhali nifungulie mlango. Kwa hivyo jinsi sauti inavyotoka ndipo tunavyojua kwamba ni ombi au rai. Kisha nne ni amri au kuamuru. Mfano, fungueni mlango. Na mwisho ni mshangao. Mfano, ala. Hebu tuangazie zoezi letu la leo. Akifisha sentensi zifuatazo ili kudhihirisha maana nne tofauti zinazoweza kujitokeza. Ya kwanza, nifungulie mlango. Nifungulie mlango. Ya pili, mama anapika chakula. Mama anapika chakula. Ya tatu, mvulana anacheza kandanda. Mvulana anacheza kandanda. Huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, na tupatane tena katika kipindi kijacho. Nimekuwa wako Bwana Mtita John.